Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwa Sauti ya Mwalimu sehemu ya 20. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Mwanajamii, tutabadilisha mkondo wa majadiliano na katika sehemu hii tutamwangazia yule mwanafunzi. Matokeo ya kitaifa leo yametolewa na waziri wa elimu, na tangu matokeo yalipotoka nimepata hoja nyingi kutoka kwa wazazi na wanafunzi ambao wamepokea haya matokeo. Kuna furaha, kuna masikitiko, kuna huzuni, lakini ewe mwanajamii, nataka uelewe kwamba vidole haviko sawa. Kila mmoja anapata maksi zile alizojaliwa, na sababu ni nyingi kwa nini maki ya huyu apate A na mwingine apate E. Lakini mwanajamii, ni muhimu kuelewa kwamba watoto wote wako na nafasi ya kujiendeleza katika masomo yao. Yule aliyopata E sio mwisho wa masomo, na yule aliyopata A sio mwanzo wa masomo. Kwa hivyo mwanajamii, usihuzunike wala usisikie kero, ama we mwanafunzi unayonisikiliza, safari yako ya masomo bado inaendelea kwa alama yoyote ambayo umepata. Kwa hivyo leo nataka kuzungumzia kuhusu mambo ambayo tunaambizana ambayo si ya ukweli kuhusu careers ama hizi masomo ya baada ya kumaliza form 4, pale utakapokuwa unachagua sasa mstari wa kazi. Maanake tunaenda chuo sasa kusoma kwa minajili ya baadaye kuja kupata kazi. Kwa hivyo tunaita career pathways. Mwanajamii, ningependa ewe mwanafunzi unisikize na unielewe kwamba kuna maneno mingi ambayo si ya kweli. Na leo ningependa kuangazia kuhusu hizi itikadi tulizonazo kuhusu masala ya kazi ama careers. Kwa hivyo ujue ukweli, ewe mwanafunzi na ewe mzazi ama ewe mlezi. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu kulijua ni kuwa mwanafunzi yoyote anaweza kuendelea. Serikali imeweka wazi kuwa yule na imetoa nafasi yule ambaye amepata alama ya C+ kwenda juu, basi anaweza kujiunga na chuo kikuu. Halafu yule ambaye ako na kufanya degree, yule aliyopata maki ya C- na maki ya C anaweza kujiunga na vyuo vya kiufundi kufanya diploma programs. Halafu yule ambaye amepata alama ya D plus anaweza kujiingiza katika vyuo vya kiufundi ambavyo viko vingi na serikali inazidi kufungua hivi vyuo kufanya certificate program. Yule ambaye amepata alama ya D plain na D minus, D plain na D minus na E, na wao pia serikali imewafungulia nafasi katika vyuo vya kiufundi kufanya craft course kwa wale ambao wako na D plain na wale ambao wako na D minus na E kuweze kufanya na wao zile kozi za artisan, na ziko nyingi sana. Yule ambaye anataka kushika mstari wa engineering, ambaye anataka kushika mstari wa computing, mtu ambaye anataka kushika mstari wa aina yoyote, unaanza ukiwa na E yako ama na D minus yako, unaanza unafanya artisan, alafu unaenda craft, alafu unaenda unapanda, unaenda paka diploma, unafika paka degree, paka PhD. Kwa hivyo yule mwanafunzi ambaye amepata E ama amepata D minus ama amepata marks ambazo hazikumridhisha, safari ya kusoma unaanza pale ulipo na unafika kokote kule unapotaka. Kwa hivyo ile grade ambayo umepata leo haijamaanisha kwamba wewe hufai wala wewe huwezi. Unaweza. Serikali imetoa nafasi nyingi.
Na hivi vyuo vya kiufundi vimefunguliwa vingi sana. Hapa Mombasa tuko na Kenya National Polytechnic, tuko na Village Polytechnics. Vyuo ni vingi, pengine katika makala mengine nitawaelezea vipi tutaweza kujaza zile forms za KUCCPS ili na wewe ufaidike, wewe mwenye A na wewe mwenye E. Sasa haya maneno ambayo hayana ukweli katika masala ya kazi. Jambo la kwanza ni kuwa kuna dhana za urongo sana kuhusu ulimwengu wa kazi. Utaona mtu anamwambia mwenzake ama ananaswihi mtoto wake ama anatoa ushauri ambao si wa ukweli. Hali ya kazi, kuna wengine watakwambia usichague kazi ya ualimu kwa sababu mshahara wake si mzuri, na yule anayekuambia maneno yale si mwalimu. Kwa hivyo kuna dhana za urongo nyingi. Huo tu ni mfano mmoja. Halafu tuko na shida ya kuamini maneno ambao hayana ukweli. Wale ambao wanatoa hizi kauli si washauri na wala hawana uzoefu kabisa, na wanazungumza kama ambao wanaelewa haya mambo ya kuchagua hizi careers. Kwa hivyo pale utakapokuwa unatafuta ushauri, tafuta ushauri kwa watu ambao wanaelewa masala haya. Halafu kuna ubaguzi wa kazi. Kuna kazi ni nyingi sana, programs na courses za mtoto kufanya ni nyingi sana sana sana. Lakini kuna ubaguzi. Sisi tunafikiria tu ni medicine na engineering na law. Hatutaki kupanua akili zetu na kuangalia mbali na hizi tatu, hakuna nyingine. Halafu ni muhimu kuthibitisha pale ambapo unapopata habari kuhusu hizi careers, uthibitishe, na hakuna mahali pa kuthibitisha bora kama kwenda kuzungumza na mtu ambaye yuko katika ulimwengu ule wa kazi. So ikiwa wewe umeamua kwa utakuwa mwalimu, hakuna mtu mzuri wa kukupa taarifa kuhusu kazi ya ualimu kama mwalimu. Ama kama wewe unataka kuwa muuguzi, basi kazungumze na muuguzi, ndio atakuelezea mambo ya uuguzi na changamoto katika ulimwengu ule na kadhalika. Halafu kuna dhana nyingi potofu kuhusu masala haya ya kazi ama careers. Kwa hivyo utafuta ukweli, ujue kwamba career ama ule mkondo ambao utaushikilia, ukiingia katika ulimwengu wa careers, unakaa hapo, unafanya kazi hapo kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo ukiwa utafanya makosa, basi wewe utakuwa unaishi katika maisha ambayo hayana raha. Halafu chunguza kabla pale, haswa wale wanafunzi ambao hawaelewi. Fanya uchunguzi, tafuta takwimu, uthibitishe. Kwa hivyo kuna watu katika jamii ambao wanatoa ushauri kuhusu hizi careers na hawana uzoefu nao. Kwa hivyo mwanajamii jitahidi kutafuta habari zaidi kabla mtoto kwenda kufanya mambo ambayo baadaye atajijutia. Halafu mwanajamii, ningependa pia kukueleza vipi hizi njia za kukusaidia, ama wewe mwanafunzi, njia ya kusaidia kutafuta career ambayo wewe utakuja kuingia halafu baadaye ufurahie. Vitu ambavyo vinatulekeza katika kuchagua careers, kitu cha kwanza ni uwe na marks ama uwe na ile grade. Kama kwa mfano, kama unataka kuingia katika ualimu, basi ni lazima uwe umepata C+ katika yale masomo ambayo unataka kusoma. Kama unataka kuingia katika taaluma ya udaktari, basi kuna vikwazo na vigezo ambavyo ni lazima uwe navyo. Sasa kule kufuzu ni jambo la kwanza. Halafu Uwe na shauku, uwe na hamu na kile ambacho unachokifanya. Sasa mara nyingi utaona katika jamii mwanafunzi akishakupata A, kila mmoja anamwambia medicine, utakuwa daktari. Lakini hiyo kufuzu ni kipengele tu kimoja. Mtu aweza kuwa amepata A lakini hana hamu ya kuwa daktari. Kupata A haijamaanisha kila mtu anayepata A ni lazima awe daktari. La, kuna taaluma nyingi sana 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 ambazo mwanafunzi anaweza akajiingiza na akafurahia. Kwa hivyo ikiwa uko na A lakini huna shauku na hamu ya kuwa daktari, si lazima. Nafasi za kusoma kozi ni nyingi sana na programs nzuri nzuri ziko. Halafu kitu cha tatu ni talanta. Uwe ikiwa katika kuchagua ile karia, uangalie kile kipaji Mwenyezi Mungu alichokupa. Kuna wengine kuna vipaji tofauti tofauti ambavyo tuko navyo. Watoto wako na vipaji, wengine ni wazuri kwa kazi za mkono, wengine ni wazuri kwa kufanya research na kadhalika. Kwa hivyo hiyo pia ni kigezo. Halafu uangalie nikisha kumaliza hii course, je, kuna kazi ama nimefanya tu nipate makaratasi halafu nikimaliza nikae na nisote. Kitu kingine ni mtazamo wako wa kazi. Kama wewe ni mvivu, kurauka ni shida, halafu unatafuta kazi ambayo inahitaji wewe uwe macho usiku mzima, basi utakuwa umejitia katika tabu. Halafu kitu kingine watu sana kuangalia ni mshahara. Hii kazi nikifanya, je, malipo yake yataniridhisha? Kitu kingine, nikisha kumaliza hii kozi, je, kazi inapatikana? Ama nafanya kozi halafu nikimaliza hakuna nafasi za kazi katika ile kozi ambayo nimefanya. Halafu ile kozi ambayo wataka kufanya, je, ina umuhimu wowote? Je, utatekeleza jambo lolote muhimu katika jamii ama unafanya tu kozi kwa sababu mtu mwingine anafanya, ama umesoma mahali kuna hii kozi basi na wewe unajifanyia tu. Halafu utu wako, ama hii tumeita personality. Ikiwa wewe ni mtu unapenda watu, basi unatafuta kozi ambayo unaweza unatangamana na watu. Kuna kozi nyingine ambazo watoto wanachagua na wao ule utu wao hauambatani na zile kozi ambazo wanafanya. Halafu uangalie maadili, ile kozi ambayo unataka kufanya, je, yako kinyume na maadili yako ama ni kozi ambayo yanaambatana na maadili yako? Maanake kuna maadili ya dini, kuna maadili ya tamaduni. Ikiwa ni kozi ambayo itakuweka mbali sana na dini yako ama tamaduni zako, basi pale itakuletea shida. Halafu tunaangalia kuhusu kama kuna fedha ya kufanya ile kozi. Manake mara nyingine utaona wanafunzi wameitwa, pengine amepata alama ya B+ ama amepata A- na lazima afanye medicine, na wazazi hawana uwezo na lazima ingie kama private sponsored student ama self sponsored student, yani anajilipia mwenyewe. Baada ya tamu moja amekwama. Kwa hivyo utaangalia hapo. Halafu malengo yako ya baadaye, baada ya kusoma, wewe una hamu ya kufanya nini na ile kozi ambayo umeamua kufanya ina ile kazi ambayo baadaye utakuja kupata. Je, malengo yako ya baadaye ni yapi? Usipochagua careers ama hii masomo yako ya kazi vizuri, basi pana hatari ya kwanza ni changamoto ya kwanza ikiwa hautachagua ile karia ambayo imekuridhisha kabisa, na unasukumwa sukumwa tu na watu, fanya hii fanya hii, na maisha ni yako wewe mwanafunzi, basi changamoto na hii tumeona sana ni pengine usimalize ile kozi, ufanye ikifika katikati ya njia ikushinde. Nyingine ni shida za fedha.
Mara nyingine pengine usiweze kuimaliza kwa sababu umechagua kozi ambayo inahitaji fedha nyingi. Kama tuseme kwa mfano kozi ya kusomea urubani. Rubani kusomea huwa inahitaji pesa nyingi na pengine kushindwe katikati. Halafu kuna kozi nyingine pengine zitakutia wasiwasi na dhiki. Watu wengine huwa hawawezi kwa mfano kuona damu, na hawawezi kuona maiti kila saa. Kuna watu wengine, kuna kozi nyingine huwa zinawatia dhiki na wasiwasi. Kwa hivyo usipochagua kozi vizuri kuna hayo ndio matokeo. Halafu pia unaweza kuchanganyikiwa kabisa. Tumeona wanafunzi wengi wakichanganyikiwa, ama mara nyingine wanaweza kuchukia kazi ambayo unafanya. Umefanya kozi, umehitimu, umemaliza, lakini sasa ukija katika ulimwengu wa kazi baada ya kumaliza chuo, basi huwa huna raha pale kazini na huwajibiki katika kazi yako. Kwa hivyo kwa ufupi nimeonelea niyazungumzie haya maneno kwa sababu nimeona kuna confusion sana kwa wanafunzi kuchagua zile kozi ambazo wangependa kufanya, na nasisitiza ile kozi ambao unachukua ni maisha yako. Sahihi ule mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha 4, tuseme yuko katika umri wa miaka 19, 20, na akisha kufanya ile kozi, tuseme ikiwa kozi ni ya miaka 4, kisha kuhitimu na kuingia katika ulimwengu wa kazi, pengine atakuwa katika miaka 24 ama miaka 25. Na kiserikali ukiingia katika kazi unaretire katika umri wa miaka 60. Kwa hivyo ni kazi ambayo utaifanya kwa takriban miaka 35 hapo, 35, 36. Kwa hivyo ikiwa utachagua karia ambayo haikuridhishi, unachagua kwa sababu mwingine anafanya ama unachagua kwa sababu ambazo hazijakuridhisha, basi baadaye utakuja kujijutia, utaingia katika ulimwengu wa kazi ambao huufurahii. Utaamka asubuhi unaenda kazini, lakini huna hamu ya kuifanya ile kazi. Chagua karia ambao wewe mwenyewe binafsi waona pale ndio ambapo mimi nitafurahia, niko na ujuzi wake na inalingana na maadili yangu. Pale basi utakuwa ukiamka asubuhi kwenda kazini unafurahia, na utaweza kujenga jamii. Kwa hivyo mwanajamii ama mwanafunzi unayenisikiliza, hii ni kwa ufupi, kwa sababu tangu asubuhi ninapigiwa simu na kutumaniwa jumbe. Nimeona wazazi wengi wamefadhaika kuhusu masala haya ya careers. Shukran sana kwa kunisikiliza, na tutazidi kuelezana pia kuhusu kuchagua wakati mwingine kuhusu hizi course programs, na ningependelea pia kuzungumza kuhusu programs nyingine ambazo wanafunzi huwa hawataki kuchagua na ziko na opportunities nyingi katika ulimwengu wa kazi. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.